Wa urais wa Chadema 2015 kipindi hicho. Sasa hivi najua sio tena mjumbe wa kamati kuu, sasa hivi yupo ACT. Karibu kaka Peter Msigwa.
Ya, ninasema tena maneno haya ambayo yanaweza yakawauzi wengine, lakini nalazimika kusema kwamba Zanzibar kuna loyal voters ambao wanapenda sana mabadiliko ya kweli, lakini kwa bahati mbaya wana viongozi ambao you cannot trust them.
Mwenyekiti.
Nasikitika kwamba kauli hii imetoka kwa Duni. Ukianza kutafakari kwa kina sana viongozi kama kina Duni walichokuwa wanakipigania toka mwanzo unashindwa kukielewa, kwa sababu hawa ndio watu waliowaaminisha Wazanzibari ambao wamekuwa loyal na wamekuwa loyal, wanatunza zile kula, wanawapa wapinzani almost kila mwaka wanashinda, wakawaaminisha Wazanzibari toka wakati wa Mkapa wakafa kwa kile walichokuwa wanakiamini, lakini muda jinsi ulivyozidi kwenda wameamua, kwa mtazamo wangu, wameamua kucompromise sasa, kwa sababu hata kile walichokuwa wanakitaka hawajakipata. Sasa Zanzibarian, I think they deserve better. Wanahitaji kupata viongozi ambao wanaaminika na wanasema kile wanachokisema, wanaishi kile wanachokisema. Sasa nikija kwenye kauli ya kwake kuhusiana na Mbowe, ana element za Machiavellian kwamba the end justify the means. Yeye anachotaka kwamba Mbowe atoke tu, hata kama kuna mambo yamekiukwa, yeye atoke tu. Hicho ndio anajaribu kukisema. Sasa hizi ni tabia za Uswahili Swahili, hizi ni tabia ambazo haziko principled, ni kwamba ni tabia za kusema mtumikie kafiri upate mradi wako, ni tabia za funika kombe mwanaharamu apite. Hizi ni tabia za kinyonge nyonge tu hizi za watu ambao wamechoka sasa, hata alichokuwa anakipigania hakielewi, kwa sababu if this is the case, kwa nini alifungwa? Kwa nini alitaka mageuzi Zanzibar? Si wangebaki tu na CCM, maisha yangeendelea tu, kusingekuwa na shida yote. Sasa hizi ni kauli ambazo kwa kweli mimi nimekuwa very disappointed, ingawaje kama ulivyosema tumefanya naye kazi Chadema, lakini kwa kweli ni mtu ambaye Chadema huwa haipendi. Ni mazingira tu yalimlazimisha kuwa awe Chadema. Kwa hiyo I wouldn't expect to get any better word from him, na ni maneno ya kujikombakomba kwa watawala, na ukizingatia Wazanzibari karibu wote sasa hivi, kwa sababu Samia ni Mzanzibari, kwa hiyo wameweka vitu vingine vyote pembeni, wanaangalia Uzanzibari bila kujali vyama walivyoanzisha vilikuwa na vitu gani. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ni kauli za kupuuza. He should let us do our way. Sisi ndio tunajua tunataka nini, tunapigania nini, misimamo yetu ni nini. Hatuwezi kukubaliana na mawazo yake ya kinyonge haya ya funika kombe mwanaharamu apite, mtumikie kafiri upate mradi wako. Sasa kama anasema serikali huwa hazikosei, sasa kwa nini yuko mageuzi? Si angebaki CCM tu awe na serikali. Kwa hiyo nawasikitikia wapiga kura wa Zanzibar ambao ni very loyal, lakini wana viongozi ambao are not trusted. Haya naweza nikasema kwa sasa.
Mheshimiwa Msigwa, nawasikitikia Wazanzibari wanaopigia kura ACT Wazalendo. Lakini Mheshimiwa Msigwa, labda kabla huja unafikiri hizi kauli zinazotoka kwa hawa viongozi wa ACT, naona ni wa pili sasa, unadhani ni bahati mbaya?
Zimechongwa hizo.
No, ziko staged. Mimi naamini ziko staged. Wanajaribu kumpigania Samia na wanataka kumtoa kwenye mesi ambayo aliingia ya kuagiza Mbowe akamatwe wakati hana makosa. Kwa hiyo they are trying ku confuse watu ionekane kwamba sisi tunamtesa Mbowe kama anavyosema kwamba Mbowe akae na familia yake, anataka aonekane kama ni mtu mwema, lakini hizi ni watu ambao wako staged, they know what wanachokifanya. Kwa hiyo ni politics, wanajaribu kucheza karata kwa sababu wao wameamua ku rub shoulders na watawala. Kwa hiyo wanajaribu kujaribu Kupata political mileage kwamba waonekane wao ni watu ambao wanapenda amani, ni watu fulani sio wanaharakati, lakini the bottom line ni kwamba wana rub shoulders na watawala na wameamua kucompromise kwa sababu what's the point ya yote walioyafanya kuwaingiza Wazanzibari barabarani? Walikuwa wanataka nini na wamepata nini mpaka sasa hivi? Kama tukiwa objective, tukianza kujadili madai ya wakati ule CUF walikuwa wanataka nini Zanzibar, wakawaingiza watu barabarani, wengine wakafa. Wote wamepata nini, kitu gani mpaka sasa? Otherwise wangebaki tu CCM, wala watu wasingekufa. Kwa hiyo mimi nasikitika kwamba Wazanzibari wengi ambao ni wana mageuzi wanahadahiwa na viongozi wao ambao wamefika baa kile walichokuwa nasema watakipata hawajakipata. Kwa hiyo sasa wanaona kwamba kurub shoulders na watawala at least wakipatapata sehemu za uongozi wanaona ni sawa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nasikitika kwa sababu those people are very loyal, wanachama wa kawaida very loyal, wanataka mabadiliko, lakini leaders they cannot be trusted. Simple as that.
Kaka Peter, kitu kingine labda cha mwisho kwamba nakumbuka nataka utofautishe kati ya serikali ya mseto ambao Maalim Seif alikuwepo. Nadhani licha kwamba Maalim Seif alikuwepo, lakini ulikuwa unaona walikuwa wanaendelea angalau kui pressurize serikali, lakini naiona ya sasa hivi ni kwamba juzi nimesikia kauli ya Mheshimiwa Zitto akisema anaunga, nadhani anaunga sijui mkono serikali, kitu kama hicho, na nilikuwa nataka labda utofauti kati kipindi Maalim Seif akiwa kwenye serikali ya mseto na kipindi hiki ambapo ACT Wazalendo wapo kwenye serikali ya mseto, tofauti wao ni nini?
Yani ukitaka swali hilo lijibiwe, kaka Jimmy, ni lazima tuende kwenye mambo ya msingi kabisa. Kwa nini CUF ilianzishwa? Tuende kwenye CUF kwanza. CUF walikuwa wanataka nini? Tuende kwenye mambo ya msingi kabisa. CUF walikuwa wanataka nini from the beginning, ambayo eventually imekuja kuwa ACT baada ya ugomvi wao ule. Sasa tujiulize, walichokuwa wanakitaka kimetokea? Kile walichokuwa wanakitaka, mambo ya msingi walikuwa wanataka CUF yametokea Zanzibar, pamoja na hiyo serikali wanaosema serikali ya mseto, mabadiliko kweli walikuja kutengeneza ile katiba ya kwamba lazima kuweko na serikali ya pamoja, excuse me, ambayo mwisho wa siku haijatokea kwa sababu hii yote kilichotokea sasa hivi ni vile kura ambazo walipewa na CCM. CCM wao ndio wamepanga, wamewapachika wale wawili wale pale. Kwa hiyo madai yao yote ambayo walianza nayo kutoka mwanzo hayajatekelezwa. Kwa hiyo kusema kwamba kuna tofauti, mission tofauti yote, kwa sababu hawajatekelezwa, wamewaingiza watu matatizoni. Mwisho wa siku wanaanza kurub shoulders na wale mahasimu, wana negotiate, wanakaa nao mezani. So what was the point? Kwa nini walianzisha CUF? What were they fighting for? What was their agenda? What cause? Walikuwa wanataka cause gani? Walikuwa na cause gani ya kupigania mpaka walikuwa wanataka matipati kutaka CCM iondoke madarakani? Na CCM haijaondoka, wana compromise. Saizi wanakuja na hivi vihoja vyao vimeisha nguvu kabisa hivi. Mimi nachoweza kusema wamefika baa, hawana, na kwa sababu wamefika baa wanajaribu kutudrag na si wengine twende kwenye level zao. Wao wasijifanye wanamsemea mwenyekiti wetu, wao sio wasemaji wa chama chetu. Sisi tumepita hiyo njia. Mbona wao wanasema tusiwaingilie wao kujiunga kwenye serikali ya mseto? Sasa wanajifanya wana huruma, toka lini wana huruma na Mbowe? Hawana huruma na Mbowe hata kidogo, ila wanataka watumie hii tukio la Mbowe kwa faida zao za kisiasa. They want to look good before the Tanzanians kwamba wao ni watu ambao wa amani. Na namsikiliza nani kakaangu Matojo hapa na pamba pamba sana kwamba oh, Chadema tunawahitaji. Sio lazima tuwahitaji, sio lazima. Nakumbuka kule South Africa kulikuwa na chama cha Pan Africa na ANC. Kuna watu walikuwa wanasema maneno hayo kwamba lazima ANC wahitaji Pan Africa. Chama cha siasa lazima kiwe trusted kwenye jamii. Chama ambacho hakiko trusted kwenye jamii huwa kinakufa chenyewe. Lazima kiaminiwe, lazima viongozi wawe wanaaminiwa, wanayoyasema ndio wanayoyaishi. They need to be trusted. Lakini watu wanakuwa wajanja wajanja, wako crooked, alafu unategemea kwamba yani Watanzania sio wajinga kihivo.
Sio wajinga kiivo, wanaelewa, wanajua huyu anayesema hivi kweli, huyu anasema ukweli, anaaminika. Utaongea, utaenda kukulukakala, unaaminika. Can we trust you? Hiyo ndio point kubwa.
Mheshimiwa, najua Mheshimiwa Peter Msigwa wewe sio wakili. Ukiuona huu ushahidi unaotolewa sasa hivi mahakamani, kama wewe kwa jicho lako labda kisiasa na nini, unaona kuna ushahidi wowote ambao upo strong wa kumpelekea Mbowe korokoroni kwa muda mrefu?
Ushahidi unaotolewa mahakamani kwa mtu mwenye akili ya kawaida kabisa, hata kama sio wakili, anauona jinsi ushahidi ulivyo. Kwa mfano walivyomleta ule mtaalamu juu majuzi, last week I mean, yule ambaye aliulizwa maswali mengi ya kitaalamu na kina Kibatala. I expected yule atakuja atasema kuna sauti hizi, Mbowe alikuwa anasema hivi, kuna message hizi alikuwa anasema hivi, lakini mimi nitegemea yule ndio mshahidi ambaye wanavyo hivyo vitu. Alivyokuja pale anauliza maswali yote, hana chochote, anaishia kusema kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu, hii kesi CCM sio wajinga kihivo, wanajua kwamba Mbowe hana hatia, lakini wanachokifanya wanataka kutupotezea muda